Mpaka huruma kwa kijana wa watu Ibraah Makonde baada ya kuweka wazi kwamba Harmonize alichokifanya sio uungwana na amefanya kama hasira za mtoto wa kike. Of course ni kwamba Ibraah baada ya ili sakata kuonekana kwamba kulikuwa na mzozo kati ya Harmonize na Diamond, Ibraah na yeye akaona kwamba isiwe kesi, ni heri akatafuta pia na yeye chansi ya kuingizia project yake mpya ya Kasongo. Sasa akaamua kufanya vile kwa kwenda kwenye Insta story yake na kuandika hivi, ila Kasongo bwana. Sasa mwisho wa siku mashabiki ndo ambao wametengeneza cheche mpaka imetokea kwamba Harmonize akajua moja kwa moja kwamba alichokiandika Ibraah kilikuwa kinamuhusu yeye, na akaona kabisa kwamba dogo sasa anaanza kunipanda kichwani, kama ni dharau basi zimekuwa ni too much. Mwisho wa siku bwana, mashabiki nikawa naona kwamba wanamtagi Harmonize, lakini pia wanamwandikia kwamba yeye ndo Kasongo, kwamba Ibraah amemwandikia ujumbe na kumwandikia kijembe. Sasa mwisho wa siku Harmonize baada ya kisukari kupanda, hasira tena, akaona kabisa kwamba kijana hana faida katika maisha yake. Unaambiwa katika mitandao yote Harmonize ameamua kumblock Ibraah Makonde. Yani unaambiwa namba kwanza ya Ibraah alikuwa nayo ya WhatsApp, akaamua kumblock. Ukienda kwenye upande wa Instagram pia Harmonize kamblock Ibraah. Yani mwisho wa siku kote na mpaka muda huu unavyozungumza bado hajamu unblock. Na yote kwa yote ni baada ya ule utani ambao Ibraah aliusema tu kwamba ila Kasongo, sema mashabiki bwana ndo ambao wakazusha na kufanya mambo yamekuwa ni makubwa, na ndio maana pia Ibraah mwisho wa siku akaja na kuzungumza kwamba ile Kasongo sio kama labda alikuwa anamtania Harmonize, bali aliandika vile kwa sababu yani ana project yake inayoitwa Kasongo. Sema kaka yetu Harmonize hasira, lakini pia na makasiriko yakawa ni mengi, na mwisho wa siku alichokifanya amemuomba msamaha. And of course Ibraah akatumia ungwana na hekima kumuomba msamaha Harmonize kwamba kilichotokea sio kama labda yeye aliamua kumuita Kasongo, sema tu yeye ana project yake ambayo anatamani na as soon as possible ataililizi na kuiachia kwa mashabiki. Kwa hiyo asimfikiri tofauti, na kama kuna nafasi ya kuweza kumunblock basi amemuomba kwa heshima na taadhima kaka Harmonize aweze kumunblock. Alivyofanya kwenye mitandao yote sio kitu kizuri, ni ushamba, ni hasira, ni kisukari, lakini pia ni mambo ambayo yamekuwa ni kama mambo ya kike. Kublokiana blokiana sio vitu ambavyo nafikiri ni vya msingi kwa watoto wa kiume. So nafikiri kaka yetu Ibraah ameshajifunza kwamba Harmonize hataki utani. Harmonize bwana akutanie wewe, lakini wewe usimtanie. Kwa hiyo hasira na kisukari kimeonekana kuwa kiko wazi sana kwa kaka yetu Rajabu Makonde kutokea Mtwara. Bwana, cha msingi tukutane kwenye upande wa comment. Sema ndo harakati zinazoendelea za kimitandao bwana na mabifu ya wasanii wetu hapa nchini Tanzania. Bongo to the next level.